Una upweke.
Mpweke gani?
Amanda.
Habari zenu? Asante.
Amanda, siku hizi unapendeza.
Mambo ya mjini hayo wenzio.
Ena, tuachane nayo. Kuna habari nileta.
Habari gani tena?
Ndio tuambie sasa hiyo habari.
Ni hatari. Si bia mwaka?
Bia mwaka?
Eh.
Kafani tena?
Bia mwaka amenitumia mtu tena nitafuta.
Oho.
Bia mwaka huyo ambaye tunamjua?
Ndio.
Hey.
Dada, umepata. Yaani kazi ya hapo hapo.
Yule ni kidume hapa kijijini kwetu. Yaani ukimkataa kwanza, Takuona ovyo.
Hey.
Mbona mnanishangaza?
Sio kukushangaza Amanda. Yaani pale umepata kabisa, yaani kazie hapo hapo sitikisike.
Ama kweli mwe mnafurahisha.
Sio tunafurahishwa Amanda. Yule yani yule kijana ni handsome boy. Yaani hapo kijijini kwetu sio maana hata mimi natamani hata nikuwe naye. Lakini ile bahati sina.
Sikiliza Amanda, nikwambie. Hiyo ni kama vile bahati ambayo Mungu amekutumia.
Ha?
Ukweli huo tunakwambia.
Ndo mwanaume huyo mnamtapia hivyo.
Oho.
We subiri tu utamuona, we muitikie tu, mkubalie maneno ambayo walikuja kukuambia, uyakubali, kisha utaona matokeo.
Mimi kwanza huyo mwanaume mwenyewe simjui, mwe mnaanza tu kumsema sema ni mzuri ni mzuri ni mzuri. Jua nini wao kupendana naye sasa?
Sisi tunamsema ni mzuri kwa sababu sisi ndo tunamfahamia.
Ni kijana mtulivu sana hapa kijijini Amanda. Ha.
Hivi Rishka, unafikiria kakangu anaweza kunikubalia mimi kupendana naye?
Kwani kakako unataka kuoa? Eh? Amanda jiangalie.
Kakangu ni mkali we. Ule.
Usifuatane na kakako Amanda.
Mtoto hawataje kukata miguu kwa sababu yangu.
Basi ushagasikia nani wanakata miguu kwa sababu ameenda kutongoza?
Hapo sasa. Kakako. Haya.
Sawa. Okay. Sawa, mimi naondoka.
Sawa. Poa. Sisi tuko hapa tunatulia zetu.
Poa, tutapatana tu.
Sawa.
Kwaheri.
Na wewe ende salama.
Odi. Odi hapa. Asante. Za asubuhi jamani.
Salamu.
Asante.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Amanda, katuchukulie kijiko.
Asante baba. Asante kabisa. Jamani, kufika kwangu hapa mimi natumwa. Natumwa na Mr. Reformer kuja nifikishe habari hii, sababu namwacha nyumbani anaumwa. Kanambia haona jinsi ya kufika hapa. Na wakati yeye atakuwa haiko, mimi niko. Ndio akanituma nije hapa kupana habari kuhusu dada Amanda hapa.
Tambie.
Kanituma nifikishe habari kusema kwamba hapa siku si mrefu atakuja kujionesha hapa ili amuoe dada Amanda.
Amanda. Huyo Lifoma anayezungumzwa unamjua?
Kaka, wala hata simjui.
Mbona katuma ujumbe?
Mimi simjui.
Amanda, sio kusema kwamba umjui. Na ndio kanituma hapa.
Mimi nimeshakwambia simjui. Simjui huyo Olifoma. Najua hata kwanza ni jina gani. Mimi simjui kweli kabisa.
Sasa naona sio ubishi, kwa hiyo nafikiria wewe ungeondoka.
Ndio.
Kisha huyu tutabakia kuzungumza naye tujue kisa na madhumuni.
Asante.
Lakini mnapaswa mjue kitu kimoja kwamba kama nalolizungumza ni la ukweli, ni wazi kwamba mlikurupuka kupita njia ambayo haiwezekani. Kwa hiyo mlivuka etape labda kimfano, lakini na kusiondoke bila mashaka, kisha kuongea naye tutawahitaji. Nafikiria ndio hivyo.
Asante.
Nawe pia.
Tena asante sana. Haya, mchana mwema.
Na karibu, na karibu.
Wabaki vizuri.
Ndio, karibu tena.
Ndio, asante.
Sasa unazubani hapa. Umeshasikia sasa, sivyo? Unakuja kuchumbiwa, eh? Mwanamke mrembo.
Mimi kuna kitu kinanishangaza hapa. Wewe ndio dada mtu tutabaki unazungumza naye.
Nani?
Wewe.
Huh?
Kwa maana hauwezi ukaniambia mtu aje kuchumbiwa kisha akataa ati mimi simjui.
Huh?
Samani kidogo dada zangu. Tena samani kwa usumbufu. Kwa kuwa navunja safari yenu mahali ambapo mlikuwa mkielekewa. Sababu yangu mimi. Mimi naitwa Fahari.
Nashukuru kulifahamu jina lako, na mimi naitwa Rishka.
Dada Rishka, nashukuru sana kufahamu jina lako. Na mimi mbele zako hapa, mimi nikamate kama maji ya mtoni, mwenye kutoka vilimani hadi kushuka mabonde, nikitafuta kisima kizuri cha kuweza kutua. Nimesha kuwa miaka mingi sana nazunguka kabisa dunia mzima, sijawahi kupata kisima kizuri cha kuweza kutua ndani. Lakini leo kweli Mungu si asimani akanikutanisha na kisima kizuri kinaitwa Rishka. Ndivyo Rishka, nishatokea kukupenda.
Hivi kakaangu, kwani umezunguka kijiji kiote ujiona mwanamke ambaye anakufaa mpaka kanyona tu mimi?
Ndio. Usishangae Rishka, ukweli nimeshazunguka, wazuri kweli nimewaona, lakini kitoka hiki kinatoa tu ni kwako. Tafadhali please, naomba nipatie nafasi.
Sikiza nikwambie kakaangu,
Nakufuata.
nimesha kusikia, umeshaongea yote, lakini kwenye akili yangu siwezi kama mimi na wewe tunaendana.
Sababu gani Rishka?
Sasa kakaangu, ndio leo tu hii tumekutana barabarani. Kwanza hujanijua vizuri, tabia yangu bado hujajua. Yaani
Mbona kama una shida?
ndivyo kakaangu, mimi sikupendi. Wewe vipi?
Amanda, nashukuru kwanza kufika kwa hii aliko. Ila kitu ambacho nilikuwa nakuitia kuongea na wewe ni kuhusu wanaita nani? Kitu ambacho nilikuwa pia nikwambia ni kwamba kama mimi nakupenda, please.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Kweli unanipenda?
Nakupenda kabisa ya ukweli. Unikabidhi moyo wako please.
Kama inawezekana.
Hapana, mimi siwezi nikapendana na wewe kwa sababu nahofia kakaangu.
Sasa kakako ndio mwenyewe atakuoa. Amanda, please. Nakuomba nipe nafasi. Nikabidhi moyo wako na mimi nakukabidhi ya kwangu. Yeah, please.
Ko tayari. Kakaangu ashanizuia kupendana na vijana wa kijiji.
Basi sio na kijiji ndio hivyo tena, tunatukaniwaga tu kila siku. Yaani unanizarau kuhusu mimi ni mwana kijiji, wewe unatoka town. Ah. Unajua kuna mara wanakuambia mapenzi ni kama msumari. Ukipiga kwenye mbao unapita tu direct. Na ndio maana na mimi kwangu wewe ni kama mbao, mimi ni msumari. Please. Nitajaribu juu ya kakako. Mimi naomba nikabidhi moyo wako please.
Watu wa kijiji wakifahamia tu kama mimi na wewe tulikutana na hapa, watampelekea kakaangu taarifa.
Ah, Amanda, ndio unaongea ni kweli, lakini hii hali hapa kijijini tushazoea, hata kibambazi kinaongeaka huko. Kuku inaiba bido. Tushazoea kawaida tu. Lakini kuhusu mapenzi sijui kama kakako anaweza kujitia sana katika mapenzi ya mimi na wewe. Tutaongea, tutafanya kitu kikubwa kikubwa, sio kitu kitoto hapana. Please. Ndio hivyo Amanda, basi naomba tu nikabidhi moyo wako.
Sawa, nakusikia.
Unasikia? Niambie tu kama unanipenda na wewe. Niriziki.
Nakupenda.
Asante sana. Hii ndio ukitia hapa hivi inafanana. Inaleta kasura kangine kazuri sana. Okay. Acha tu.
Asante.
Tungeondoka. Ushindikize basi angalau hata 2 metre juu ni kwa chunga ng'ombe pale.
Ndio nilikuwa natoka kwanza.
Hao. Samahani Mr. Lifoma.
Naam.
Na tena samahani kwa kuwa tunakatisha nani safari yako. Lakini kweli kisicho riski akiliki.
Kisicho riski akiliki?
Ndio.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kuhusu Amanda Lifoma.
Amanda?
Ndio.
Kaka, Amanda tumemkuta wakiongea na Bamwaka. Tena walikuwa wakiongea kimaaba, yani namaanisha wanapendana.
Nini?
Yeye ndio kweli.
Lifoma ndio kweli anakuambia. Tunamkuta Amanda akiwa na Byamwaka. Kweli kabisa akiongea hisia mapenzi. Ndio tukaona kama
Subiri kwanza.
Ndio.
Amanda Byamwaka.
Ndio.
Wakizungumzia nini?
Mapenzi.
Oya. Msitaki kuniharibia sawa. Msitaki kuniharibia safari yangu, okay? Kwa kuniletea mambo yenu hapa kunichokonoa bongo. Sawa?
No, sio mambo yetu. Tumeshuhudia macho yangu mawili nimeshuhudia. Sio uongo.
Amanda mimi namjua, subiri niwaambie. Amanda mimi namjua vizuri sana. Kwanza hawezi akaongea na ana muda kuongea na jamaa ule. Ha?
Lifoma uamini?
Niwaamini je? Niwaamini nini? Kivipi sasa?
Na tulipokuja hapa tulijua hutaamini. Lakini kubali uamini. Ndio kweli tunamkuta Byamwaka na Amanda. Hiyo ndio kisa ya Katalo na Amanda.
Ya kweli.
Haya, tunaweza kufikisha habari.
Naondoka.
Kwa hiyo tunaenda kucheza solo hapa.
Sasa mnaondokaje sasa?
Fikisha habari yako.
Amanda! Wewe Amanda! Haraka.
Abe kaka.
Unakuwa the queen of village. Ha? Kwani unasahau kilichokuleta humu ndani? Sikiliza nikwambie. Sijawahi kuwa kisomo ndani mimi. Sijawahi kuwa kisomo. Na usitaki niwe kisomo leo. Hii ni mara yangu ya kwanza kukonesha hasira zangu. Kwa maana nilitaka nikulee kama liai. Naona kama vile nitakuharibu. Hivi Amanda, wewe unajifikiria nini kwanza? Ha? Unajifikiria nini wewe?
Ninafanya nini kaka?
Unafanya nini kaka? Hivi haukusikia inasemekana niko ndani? Juzi juzi nimekushauri kisa wanaume. Ila leo jina lako linaanza imbwa mtaani. Wewe usifai mkono wangu uonje sura yako. Na kwa mara nyingine nikisikia utaniji mjinga we.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kisura.
Niambie. Vipi?
Mambo.
Fresh tu.
Uko sawa?
Niko sawa, mnajipoteza sana.
Sasa tupo.
Unatokea wapi?
Sio cha kusema Kisura. Tunatokea kwa Amanda.
Kwa Amanda kinanuka. Yaani kaka yake ndo kashamtombokea yaani Amanda mwenyewe hata hajielewi.
Kimenuka na nini?
Unajua Kisura, kakake Amanda ameshajua kama yule rafiki yako anamtongoza Amanda.
Ah. Ameshajua.
Oho.
Eh.
Hivyo kwanza unaelekea wapi?
Ndio na mimi nilikuwa naenda kwa Amanda.
Oh, we acha tu kwenda. Acha kabisa.
Eh.
We acha kabisa, yaani ufike na kujilia papa.
Na ule kakake. Eh. Ah ah.
Shauri yako kama utarudia, shi tunaondoka.
Ndio tumeshakwambia hivyo.
Ona, munichunge basi wa. Eh.
Oh, kwa sababu kuna mawazo ya mingi.
Tena mingi sana tu. Usikie.
Uko waza nini?
Ah, hii maisha ya shamba inanisumbua sana akili. Pia sitoshi. Mwa kijiji chetu watu wanasumbua sana juu ya maneno yangu mimi na wewe. Sijui unaona.
Bana, mimi kuhusiana na masuala yetu ndio maana nilikuya kutafuta.
Eh?
Eh.
Niambie.
Kakangu anaongea sana, ile siku tulikesha mimi na wewe alinitumbukia sana. Mimi naona tu bora tu nioe.
Kukuoa?